Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Mama Zainab Abdi, mama wa watoto, mtetezi wa watoto, shangazi wa watoto, memba wa anti-LGBTQ. Leo tumesimama hapa tena kwa kilio kingine, hata hatujamaliza 2 months tangu tumetoka Lamu kwa the same issue ya watoto kulawitiwa na watu wazima. Same thing, same thing, same bond, different persons. Like seriously? What is going on? Kuna nini? Wanatakaje na watoto wetu jamani, na wajukuu wetu? Kwanza kabla sijafyoka kabisa, nataka nifyoke na judiciary. Wenzangu wamezungumza, lakini naona mimi nalibeba na uchungu sana, kwa sababu na hakika judiciary karibu wote ni wazazi wa kiume na wazazi wa kike. Mtu ameletwa na kesi ya ulawiti, tena kamlawiti mtoto wa kiume, 12-year old child, subhanallah. Alafu jaji anampatia bonde ya 500,000. Ameiba kuku huyo? Huyo ni mwizi wa kuku ama mbuzi? Ama amefanya kitendo ambacho huyo mtoto maisha yake, umri yake hata ikusahau. Nyinyi wote mko hapa ni wazazi. Hebu let's feel the boy. Let's feel the boy in our hearts. Let's feel the boy in our hearts. Yule mtoto atakuwa na maisha gani? Anaelekea wapi? In which society is this boy going to live happily, peacefully, bila watu kumnyosha kidole kwa yule kabakwa, yule alibakwa? Ikiwa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 8 tarehe 9 ndo mtoto amemwelezea mzazi wake, subhanallah, amemfanyia mangapi huyu mbwa, laanatullahi alaik. Tena mbali na kuwa yeye anafanya kwa makini yake, maana ako na mpaka antidote ya kujipaka kufanyia watoto. Huyo ni mtu ambaye amejipanga sawa sawa kuumiza watoto. Kama alivyotoka ndugu yangu hapa akasema hajui ni watoto wangapi, manake timu iko na watoto wengi. Ya Rabbi, twajua amefanyia wangapi wale wamenyamaza, twajua amefanyia watoto wangapi mpaka Mwenyezi Mungu ikuchoka na yeye ndo kumwadhirisha kwa huyu mtoto mwingine. Twajua amefanya watoto wangapi? How many times has he done? How many children has he molested? Jamani, judiciary inampa bonde 500,000. Lamu alimpa yule wa county 500,000, akatoka na akasema yeye hajali anti-LGBTQ akija, kwa sababu yeye amesimamiwa na county. Hiyo ni sheria? Na waulize, hiyo ni sheria? Atafanya mwingine, si wewe alimwona Lamu katolewa na 500,000, amefanya kufanya less than 2 months, amefanya kufanya. Na wale wanaowachangia hizo 500,000 wanaotishwa nao majaji, so wachangie 500,000 waozeshe wanawake wengine kama hawatosheke na wake zao. Wanatafutia nini watoto, generation ya watoto ambao wako so innocent? Hawa laana wanatafutia nini watoto ya Rabbi? Kwa nini serikali isiweke kitengo maalum cha kukabiliana na hivi visa? Ama watupe sisi wenyewe anti LGBTQ tupambane na wao live.
Takbir! Allahu Akbar.
Tupambane nao, watupatie leseni, waseme anti LGBTQ kuanzia leo mtu akipatikana amebaka na kuna sheria na imepatikana ni ukweli, deal with that idiot. Alafu hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, na sisi hatutachoka kwa sababu judiciary inatuonea na inaonea watoto. Kama leo ingekwako huyo jaji alotoa hiyo hukumu ya 500,000, hiyo bonde ya 500,000, ingekuwa ni mwanae ama mwana wa nduguye, angeitoa hiyo 500,000? Angeitoa, ange feel the pain, he could have carried the pain in him, asingelitoa. Lakini leo mimi nataka kuambia, mnaona hii kamati iko hapa, hawa watu wako hapa, hatutasimama, hatutachoka. We are not going to give up. We are not going to give up. Tutaenda, tutaandaa maandamano ya hii kesi. Na kuna kesi nyingine iko Kisauni ya mtoto kabakwa hivyo hivyo, mtoto mdogo wa miaka 8. Babake ameenda kotini, amemshtaki huyo jamaa, jamaa kuchukuliwa na polisi imekuwa ni zaza, vuta nkuvuta kwa sababu ana pesa. Ameenda kotini mpaka anamthreaten huyo mzee, anamwambia hakuna kitu utanifanya kwa sababu mimi niko na pesa, wewe huna. My friend, kuna mahali kuna hukumu ndogo iko ambayo ikisimama itasikika. Tutaifuatilia hiyo kesi pia na kesi nyingine yoyote. Hata kuna kesi nyingine ya mwalimu wa madrasa hapa hapa Old Town, tutaifuata. Wacha tuambie, let them be ready to face us. Tutasimama kotini na nyinyi media, na tutaona kama sheria itafuatwa ama itafuatwa. Tutaona haki itapatikana ama haitapatikana. Kwani wachawi wao wamewaambia watafute watoto wadogo wadogo lawiti ndio wapate utajiri? Is that a cult or what? If it's a cult, we are going to mend it. Tutaivunja. Tutavunja.
Hatutachoka, tutaenda, tutapanga maandamano na tutaenda kwa streets mpaka serikali tusikie, mpaka judiciary tusikie, mpaka mwananchi atusikie. We are not going to stop. We are not going to stop. Hii hatuta, we are not going to stop. As a movement we are not going to stop mpaka haki ya watoto ipatikane. And that is the truth. Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Na kama kusema ukweli ni dhambi, they can come after us. Lakini hatutakubali. Huyo jamaa is just here roaming around Old Town. Yule mtoto, wazazi wake, familia yake wako vipi? As we speak now, wako vipi? Yule mtoto wa Kisauni mpaka skuli imemkataa. Mpaka skuli imemkataa. Hata babake anaogopa toke nje because kila mtu anamwolota. Yule ndio yule kafanywa, yule ndio yule kafanywa, yule ndio yule kafanywa. Mnafikiria ni maisha mzuri kwa mtoto? That is not fair. Now we are not going to stop. Wallahi al-azim, hatuta stop. This is just the beginning. The end is yet to come. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.